Tushirikiane katika kuipa Tanga Women Gala thamani inayostahiki. Labda kabla sijampa nafasi mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment na founder wa Tanga Women Gala, nigusie kidogo namna ambavyo Tanga Women Gala ipo. Tanga Women Gala ni tamasha mtambuka ambalo huu ni mwaka wake wa 4 tangu kuanzishwa kwake. Limekuwa likikusanya na kusaidia wajasiriamali wengi kuingia katika sekta na kurasmisha kazi zao. Lakini pia imekuwa likitoa fursa kwa watu kutoka nje ya Tanga kuja hapa Tanga kwa ajili ya kujionea utalii na kuhudhuria katika hili tamasha. Hivi ninavyosema tuna kikundi cha watu wametoka Dar es Salaam, Mombasa na Moshi, ambao leo activity ya kwanza ilikuwa ni kuhudhuria Magoroto. Zoezi hili limefanyika kuanzia asubuhi mpaka muda huu, limefanikiwa. Lakini pia mbali na tamasha la utalii na hili pia tutapata nafasi ya kutambulisha burudani mbalimbali ambazo zinapatikana Tanga. Ndani ya ufunguzi wa hizi siku mbili kuna burudani za kitamaduni ambazo zitakuwa zikiendelea katika kutambulisha mji wetu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa niaba yenu pia kwa hatua hii, kwa wakati huu.
Hebu no memory kesho au kwa Tigo Pesa.
Kimsingi, kwa nini tuko hapa? Kwanza kwa majina, naitwa Latifa Makau Shehoza, ni co-founder wa Tanga Women Gala, ni mwenyekiti jukwaa la Tanga Women Gala, na nimekuwa mlezi wa hili jukwaa kwa kiasi kubwa kwa ushauri. Na kwa nini Tanga Women Gala? Tanga Women Gala ni nyinyi. Tanga Women Gala ilikuwa ni fan base ya naweza kusema wadada wa mama kama 10, ambayo awali Tanga season 1 tulianza kufanya. Tulikutana kwamba kwa nini tusikutane tukafurahi. Kwa hiyo katika 10 wale tulijaribu kila mtu kuja na wenzie 10, tukawa watu 100, lakini it was a party, mimi naweza kusema. Tukafanya season 1, tukaja season 2. Kwa hiyo Tanga Women Gala ndipo ilipoanza kubadilisha mwelekeo, kwa maana kwamba tulitoka kwenye fan base tukaingia basi angalau mimi ni mjasiriamali kwa zaidi ya miaka 22. Kwa hiyo niliona ninayo nafasi ya kuimpress wengine. Huwezi kufanya kama hufanyi kazi. Huwezi kufanya kama hamna kipato. So hiyo ilikuwa sababu ya kutusogeza kuja katika mlengo huu wa Tanga Women Gala, kuileta katika picha ya ujasiriamali. Kwa hiyo season 2, season 3 tumekuwa tukibadilika na kujiongeza, waliopo wanajua, wageni, hii ndio taarifa. So tumeona ni jukwaa ambalo limeweza kusaidia startups wa biashara upcoming wenye ndoto kuweza kuwaaminisha kwamba hivi vitu vinawezekana. Unaweza ukaja kama kuja kushuhudia wenzako wanafanya nini, lakini imani yetu kwamba kila tunavyorudi kuna mwingine naye ameenda kuanza kitu. Na kwa kiasi kikubwa ni kurasimisha vile ambavyo haviaminiki kwamba vinaweza kuwa ni biashara. Biashara za mama nyingi zinafanyika kama sio majumbani basi ziko kwenye mikoba. Sasa kwa kiasi kikubwa tunapofanya vitu kwa mazoea hatuwezi kujiongeza. Kwa hiyo ili mtu atoke kwenye ile comfort zone yake ya kufanya biashara kwenye mkoba, ya kufanya biashara nyumbani, ya kufanya biashara kwenye simu, imani ni kwamba tunaweza kusogeza zaidi, kuzalisha hata walipa kodi, kuongeza thamani ya vile vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya, tumekuja hapa, lengo na madhumuni ni kwenda kuendeleza kile ambacho tumekitamania na tunaona kinafanikiwa, kwa sababu kila tunavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa ni mazuri. Thamani ya Tanga inaeleweka, viongozi wetu wanafanya kazi kubwa, ni nzuri, lakini pamoja na kazi kubwa wanaofanya viongozi wetu, sisi tunao nafasi kubwa ya kupigania vile ambavyo wao wanavitafuta, ili at least hata kama na wenyewe watakuwa wanaona wakitusupport, basi imani ni kwamba tutafika mahala tutasema Sema tunaenda vizuri. Kwa jukumu kubwa la kwa nini leo, kwa nini press, tunaamini nyinyi ni kalamu, tunaamini nyinyi ni bunduki, tunaamini nyinyi ni sauti ya watu ambao hawawezi kujisemea. Tuna imani kwamba sauti itaenda mbali. Sauti ikienda mbali ni kwamba support itakuja kwa hawa wamama ambao ndio hasa lengo na madhumuni. Vingine vitabaki kwamba tunaongezea, lakini kubwa ni kwa hawa wajasiriamali wadogo wadogo, kuwa generate kwamba wakuwe wasikate tamaa, lakini ifike pahala na pia waaminike kwamba kutoka sekta ambayo sio rasmi ije kuwa rasmi, lakini yenye thamani. Tuna imani tu, ukimwona mama amekaa kwenye banda kapanga ubuyu, sio sawa na yule anayetembea nao kwenye mkoba au aende akavizia watoto wakitoka shule, lakini ni kitu ambacho kina thamani, kimechukua muda wake, kimechukua ubunifu wake, kimechukua wakati wake. Kwa hiyo utakapomkuta wewe amekaa kwenye meza, thamani yake ni kubwa, iamini hivyo. Ukimkuta kaweka kashata, thamani yake ni kubwa. Kwa hiyo tuna imani hapa leo tunakuja kufungua ni maduka kama maduka mengine. Yapo yenye leseni, yapo ambayo hayana leseni. Lakini yasiyo na leseni, imani ni kwamba wanaenda kuwa na leseni kwa kuhamasika na hiki ambacho tunakifanya. Kwa hiyo mimi kwa nukta hiyo niseme kwamba karibuni sana. Support yenu ni kubwa na tunachokiamini ni kwamba mtatusaidia. Lakini zaidi Five Brothers kama Five Brothers tuliwapa jukumu kama waandazi ili kuliweza kulifanya hili liwe na thamani ambayo tunaitaka. Kwa hiyo mimi niseme karibuni sana, lakini kuna vingi vya kufurahia kesho, kuna vingi vya kujifunza na kuna vingi vya kusherehekea. Kwa hiyo msimu wa 4 hatuko kama tulivyotoka mwanzo, lakini tunakuwa. Kama hivyo tumesema sasa hivi tunasema ni utalii, burudani na biashara. Utalii leo tulianza, tulienda Magoroto kwa kujaribu kuwaonyesha wenzetu vivutio vya utalii ambavyo tunavyo. Tumeanza na Magoroto, najua tuna imani tutafanya vingi vikubwa. Tukija kwenye swala la biashara ndio ambayo itafanyika hapa, lakini burudani tutamalizia tarehe 2 kwa wale ambao wana taarifa hapa hapa.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana hapa msimu huu wa 4 wa Tanga Women Gala 2021. Tanga Women Gala huu ni mwaka wa 4 sasa toka kuanzishwa kwake. Tunaelekea kwenye kilele ambapo tunatarajia kesho tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021 ndio itakuwa mwanzo wa tamasha letu la Tanga Women Gala 2021. Kabla ya tukio hili tulikuwa na matukio mawili matatu ambayo tulianza nayo. Tukio la kwanza ilikuwa ni semina. Kama founder alivyoweza kusema, lengo kubwa la Tanga Women Gala ni kuwawezesha kina mama, kuwawezesha wanawake, kuwajengea uwezo. Tulichokifanya kwanza kabisa ni kufanya semina kwa ajili ya kuwatengenezea uwezo. Lakini baada ya kufanya semina tunaenda kwenye practically sasa kwenda kufanya biashara, ambapo biashara tunaianza kesho. Kwa mujibu wa ratiba, leo tulikuwa ni press ambayo ndio inaendelea sasa hivi, lakini tunao wajasiriamali ambao baada ya muda, baada ya kumaliza tukio hili, itakuwa ni tukio la kwenda kwa ajili ya kuwakabidhi meza zao au maeneo yao ya kufanya biashara. Lakini ratiba yetu rasmi itaanza kesho asubuhi saa 2 ambao Tanga Women Gala itazinduliwa rasmi na uendeshaji wa baskeli. Kwa sababu kama tunavyojua Tanga asili yetu kubwa haswa katika masuala ya usafiri, tuna asili ya kuendesha baskeli. Kwa hiyo kesho kutakuwa na tukio la kuendesha baskeli kwa majira ya saa 2 kamili. Utafanyika mzunguko wa lisali moja ambapo tutarudi hapa saa 3 kamili na biashara zitaendelea. Kuanzia saa 3 maonyesho yatakuwa yameanza rasmi. Wageni mbalimbali watakuja kwa ajili ya kutembelea mabanda. Tumewahamasisha sana wananchi wanatanga kwa ujumla ili waje kwa ajili ya kuona biashara, lakini kuja kuwaunga mkono wajasiriamali hawa. Tukio hili litakwenda mpaka jioni saa Saa 12 jioni. Lakini baada ya saa 1 tutakuwa na filamu kwa ajili ya kuangalia matukio tofauti tofauti, ambapo kwa wale watu ambao watakuwa na uwezo wa kukaa mpaka saa 2:30 watapata fursa ya kuweza kukaa na kuweza kuwapa nafasi wajasiriamali kuweza kufanya biashara zao. Lakini tarehe 2 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi itakuwa ndio mwisho wa matukio yetu ya Tanga Women Gala, ambapo kuanzia asubuhi saa 12 tutakuwa na fun run. Fun run itakuwa ni mazoezi ya kukimbia. Tunawahamasisha sana wanawake wajitokeze siku hiyo saa 12 kwa ajili ya kuja kuungana na vikundi vingine vya jogging. Kutakuwa na fun run ya kilomita 5, lakini vile vile kutakuwa na fun run ya kilomita 10. Fun run hiyo itaanzia hapa hapa Tanga International, lakini na kumalizikia hapa hapa siku ya Jumamosi. Lakini baada ya hapo maonyesho yetu yataendelea kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni saa 12, saa 12:30. Lakini baada ya hapo kutakuwa na gala night, ambayo gala night itafanyika katika ukumbi huu huu wa Tanga International, ambapo pale kina mama watakutana kwa ajili ya kazi kubwa iliyofanyika muda mrefu. Basi ule ndio utakuwa ni muda wao sasa wa kuweza kufurahi, kuburudika, kuenjoy na kuweza kufahamiana zaidi. Baada ya kusema hayo, kwa sababu muda si rafiki sana, nadhani usemaji usio upande mmoja, tuweze kutoa nafasi kama kutakuwa na maswali na majibu tuweze kuendelea. Karibuni.
Kutakuwa kuna wafanyabiashara wangapi?
Mpaka sasa hivi wajasiriamali ambao wameweza kujitokeza na kujiandikisha ni wajasiriamali 70.
Labda tangu Tanga Women Gala ianze hadi sasa ilipofikia, ni hatua gani labda imepiga?
Tukizungumzia hatua, mwamko unazidi kuwa mkubwa, na kuna wajasiriamali ambao sasa hivi wanatoka Morogoro ambao tutakuwa nao siku ya kesho, lakini vile vile kuna wajasiriamali ambao wanatoka Dar es Salaam ambao tutakuwa nao siku ya kesho. Lakini vile vile tumesema Tanga Women Gala imejikita kwenye mambo ya utalii, kuweza kutangaza mkoa wetu, na ndio maana leo pia katika moja ya ratiba kuna baadhi ya watu ambao, kwa sababu Jumapili pia tutakuwa na ratiba ya kwenda Magoroto, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawakuweza kupata nafasi kwa sababu Jumapili itabidi warudi mikoani kwao. Leo ndio maana wameweza kwenda Magoroto. Kwa hiyo hiyo ni hatua, kwa sababu watu wanapotoka, kwa sababu sisi tulitarajia tupate wajasiriamali wa ndani ya Tanga, lakini sasa hivi wigo umetanuka, ambapo ukiangalia wajasiriamali wametoka nje ya Tanga. Nadhani hayo ni moja ya mafanikio. Kila mtu labda
Zoezi linalofuata basi itakuwa ni ndugu waandishi wa habari, kama hamna maswali mengine ya ziada, tunachofanya hivi leo sasa hivi ni kutambulisha meza na mabanda kwa hawa wajasiriamali. Kwa hiyo watapita ili waweze kuona nafasi zao watakapokaa, lakini pia watapata fursa ya kuweza kuleta mizigo yao. Kesho asubuhi kama tulivyosema, tutakuwa na ufunguzi ambao utaanza na baskeli. Matembezi ya baskeli zitaanza hapa na kuishia hapa.
baskeli zitakuweko hapa. Kwa utakuja unachukua baskeli unaendesha.
Unaendesha. Kwa hiyo hii ni moja tu katika ya kutambulisha vitu ambavyo vinapatikana hapa Tanga. Hizi ni tamaduni za kwetu. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe waandishi wengine ambao wako nje ya Tanga kuweza kutangaza vitu ambavyo vinapatikana Tanga. Kwa hiyo zoezi la kuendesha baskeli, waje washangae wanawake wanapoendesha baskeli kutoka hapa na kurudi hapa. Kwa hiyo kuna route ambayo itakuwa share ambayo itaonyesha mustakabali mzima wa namna ili zoezi litaenda. Saa 4 kamili tutakuwa tayari, tupo tayari kwa ajili ya kuuza na kufanya maonyesho mbalimbali, ambapo tuna wageni rasmi Anti Sadaka kutoka Dar es Salaam atakuwepo, madesigner wengine kutoka Dar es Salaam, kuna designer Pichichi naye kutoka Dar es Salaam pia atakuwepo. Na hawa wageni rasmi kila top of the hour, yani ikifika saa 4 kamili kuna mheshimiwa atakuwa anapita. Ikifika saa 5 kamili kuna mheshimiwa atakuwa anapita, saa 6 kamili kuna mheshimiwa atakuwa anapita. Kwa hiyo tumewapa interview ya wao pia kuweza kujionea kazi ambazo zinafanywa na wanawake wa Tanga. Lakini itakapofika saa 12 jioni tutafunga maonyesho, lakini kama alivyosema mkurugenzi kutakuwa na filamu.
Salamu alaykum. Niko kwenye press conference hapa.
Hii pia ni nafasi kwa wauza ice cream, popcorns, tukae, tufurahi, tuangalie movie, tuangalie matukio yaliyopita kwenye big screen.
Na kwenye press conference nikiongea na waandishi wa habari.
Zoezi zitaenda mpaka saa 4 kamili.
Siku ya mwisho ambayo ni kilele cha maadhimisho haya ya Tanga Women Gala itakuwa ni Jumamosi, ambapo asubuhi tutakuwa na matembezi ya hisani fun run ambayo yataanzia hapa na kuishia hapa pia.
Fun run.
Route itakuwa shared, lakini saa 4 kama kawaida.
Kwa hiyo watu wote waje hapa kwa ajili ya kukimbia na
Yes, kutakuwa pia na jogging club hapa kwa hiyo asubuhi. Kwa hiyo ni saa 1 kuanzia saa 12 mpaka saa 1 hapa.
12.
Then saa 4 program ya kuuza vitu itaanza mpaka saa 12 jioni, lakini wakati huo pia kuna wageni ambao watakuwa wanapitia mabanda kila tokovea yao.
Yes.
Lakini baada ya hapo jioni wakina mama kutakuwa na award ceremony na certificate.
Okay, so here. Okay, sorry, I'm in a meeting. I'll call you back.
Wale wote walioshiriki Tanga Women Gala watapewa certificates kwa sababu tumeanza nao hii sasa ni mwezi mzima, wamekuwa wakihudhuria baadhi ya semina za kwetu, wamekuwa wakijifunza pia ndani.
Okay, my pleasure.
Tumekuwa na mchakato wa kusajili. Kwa hiyo kilele chake kitakuwa ni burudani ambapo tutakuwa na party ambayo itafanyika ndani ya ukumbi. Sasa masikitiko yetu ni kwamba ni wanawake peke yetu tutakuwa kule ndani, lakini baada ya hapo mpaka saa 4 shughuli itakuwa imeisha. Na pia tunataka tusisitize kwamba maonyesho haya ni bure na mkazidi kuwatangazia watu waje, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili yao watu. Kwa waje, hakuna kiingilio, ni bure kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kutakuwa na msanja ukiendelea, baikoko, ngoma zote za kitamaduni zilizoko hapa, tutajumuisha na dandi kidogo, nach, zote burudani zitakuwa zikiendelea wakati vitu vingine vinaendelea. Pia tumealika shule mbalimbali ambazo wanafunzi tunataka waje wajifunze ujasiriamali kwa kina mama walioanza ujasiriamali, kwa sababu tunaamini ili kutengeneza wajasiriamali wapya wa mwakani ni lazima tuanze kuonesha kwa kinadharia kwamba inawezekana. Kwa hiyo wanafunzi mbalimbali watapata nafasi ya kuhudhuria matamasha haya na kuweza kujifunza kupitia wajasiriamali ambao wameanza. Watawauliza changamoto zilizoko ili wao wajifunze tu kupata ajira, lakini wanaweza wakajiajiri. Ni vipi? Hii si somo linafundishwa shule, kwa hiyo tunataka waje wajifunze kinadharia. Kwa kusema haya, naomba niwapongeze sana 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 washiriki wa Tanga Women Gala wa mwaka huu. Kwa pamoja tutaweza kufanya makubwa na kwenda mbele. Kwa hiyo naomba kwa nafasi ya kipekee mjipigie makofi mengi sana.
Wakati tunaelekea mwisho mwisho, tulikuwa tunapata maswali mengi sana kwamba Tanga Women Gala kwamba ni tamasha la wanawake. Kwa maana hiyo kwamba kina baba huwa hawahusiki. Lakini cha kusisitiza na kuwaeleza ni kwamba tamasha hili la mchana ni la watu wote. Kina baba wanatakiwa wote waje kwa ajili ya kuwaunga mkono kina mama. Ili kwa sababu tukisema kwamba Tanga Women Gala ni tamasha la wanawake, kwamba wanaokuja kuangalia hapa ni wanawake, no, this is exhibition, kwamba watu wote wanatakiwa waje. Lakini kama alivyosema kwamba usiku litakuwa ni tamasha la kina mama, ila mimi peke yangu nitawakilisha kina baba wote.